Au watu wanaoeneza mambo mengine ya upotoshaji na uvurugaji wa mambo yenye maslahi makubwa zaidi kwetu binafsi na kwa nchi yetu. Tuachane nao, hawatutakii mema na wala hawaitakii mema nchi yetu. Nawaomba ndugu zangu, tusitumie vibaya uhuru wa kutoa maoni kuharibu mambo muhimu na msingi ya taifa letu. Sensa nyingine zilifanyika mwaka 1967, mwaka 1978, mwaka 1988 na mwaka 2002. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa upande wa Tanzania bara wakati wa ukoloni zilifanyika sensa mwaka 1910, 1931, 1948 na mwaka 1957. Imekuwa ni vigumu kukubali maombi ya kuliingiza swali la dini katika sensa hii kwa sababu za kisera na kwa sababu za kiutekelezaji. Wakati wa ukoloni maswali ya rangi, dini na kabila la mtu yaliulizwa katika sensa. Tena wakoloni wale walikuwa na taarifa za non-Africans na taarifa za Africans. Na hata wa Africans wamegawiwa kwa makabila yao, kwa dini zao. Hata wale non-Africans wamegawiwa tena kwa, hata kama ukiwa na wale Asians wale Wahindi wamewagawa wengine Gujarati, si wengine wa lugha gani. Kwa hiyo ilikuwa ni mgawanyiko huu. Baada ya uhuru maswali hayo yaliulizwa katika sensa ya kwanza ya mwaka 1967 kwa vile ilikuwa bado inafuata misingi ya kikoloni. Baada ya hapo ulifanyika uamuzi wa kisera wa kutokuulizwa maswali hayo ya dini, rangi au kabila, kwani nia ya wakoloni kuuliza maswali yale ilikuwa ni kwa sababu ya sera yao ya kibaguzi. Wao walikuwa wanatoa huduma kwa ubaguzi.